Kesho tunafaa twende na Omondi.
It's not fair. Mimi nimeongea na Omondi, amenipigia almost close to saa 8, I think saa 9 pale. Almost akaniambia hata alikuwa na request vitu zingine hapo, tumeongea mingi.
Aha.
Sikuwa najua nafika place Omondi analala ndani leo. It's not okay, as well as it makes sense because okay, yeye na Nyakwar wameenda sana, but this is not the right time to do this.
Yeah, sure.
For the respect of Zack. Na Malisafi, wewe kama chairman unajua.
Yes.
Unajua venye Zack amestruggle na sisi na mtu wa mahali.
Yeah.
So definitely Zack was a man of inclusivity. Kila mtu alikuwa anataka akuwe ndani na grow pamoja, so unaona. So guys, Omondi is our own as well as ni mdomo mingi na kiburi, but still is our own. Hatuwezi mkimbia.
Yes.
Nyakwar as well is our person.
Yes.
Hakuna mtu yenye si wetu hapa.
Yes.
Na sisi tumelearn. Malisafi, wewe unajua venye tumetoka mbali hii TikTok na all the we've learned a lot of lessons.
Eh, tumelearn a lot of things. Lakini sasa pia watu wasikie. Umejua Don Gray, mimi watu wameshika na nimesaidia watu a lot, nimetoa watu wengi kwa cell wengi, lakini people have to know kutusi watu and kwenda overboard have consequences.
Mm. Mm.
Naelewa?
Sure.
Umeona? And that's what people want to know. Pia mimi wacha nikwambie Don Gray, Nyakwar aliniita mpaka akaniongelesha, akaniambia Mali Safi, Omondi amenifikia mahali hatuwezi vumiliana. I talked to Omondi, Omondi akanionyesha kiburi. Umeona? So tutamtoa aje? Tuende tumtoe ama?
Yes, mali safi. Tushirikiane by kesho Omondi yaoge tuende mazishi. Hafai kulala huko. Ndio kitu nimekuja hapa na watu wangu.
Ah.
Sasa
Hufai kulala na beshte yako ako cell.
Hello.
It's okay, wanaweza
Mkamba,
Eh.
discuss behind the camera. Wakae chini, wewe president na wewe unafaa ukalishe watu wako chini.
Hello.
Si wewe ndo president?
Eh.
Ukalishe watu wako chini. Wewe unaweza get into contact with Kolo, unaweza get in contact with my lovely mom Nyakwar. You can. Uweke wote chini, at least you can discuss with them.
Nyakwar ni mamako?
She's my mentor. So I'm very sure you can discuss all that behind the camera.
Ah, Eh, yeah.
Yeah, so at least you make it understandable like a president. Usikue tu president mwenye ana side na one side.
Sijasimama side. Mimi niliongelea Omondi. Guys, tafadhali mimi niko na discuss, niko live, wewe unanitumia kuma yako. Na ninaandikia Mali Safi nisaidie 200 ni kule ndio.
ona Mkamba, Mkamba sikia, unaona anaweza shughulikiwa na watu
Yes, Audrey.
Guys, hebu sikiage huyu.
watakuja
Huyu Teddy anakuanga nani ananitumianga pesa?
Namba 0720, guys, tuheshimiane. Muda kuna namba 0720 724836.
Nachanga changa.
Ananitumia picha ya kuma yake, alafu ananiandikia message, Mali Safi nisaidie 200 nikule na kuma yangu tafadhali. You are full of shit by the way.
Teddy, thank you for the money. Thank you so much.
Cindy, hebu nikutumie uone, imagine mtu ananitumia video shwali.
Hebu nitumie WhatsApp. Hebu nitumie WhatsApp.
Hata wanaume wanatumanga mamboro zao kwa mainbox za wanawake.
Hebu ona vile huyu mtu ananiambia ame delete ama
Audrey, ulikuwa unasema aje?
Yes. Oh, nilikuwa nakwambiaje Mkamba? Nilikuwa nasema Omondi, unajua kuna watu wamepanga safari ya asubuhi, so wale watabaki wenye watakuja late watamshughulikia, ama watu hawakuji
Yeah? Mm. Yeah. Yeah.
kama saa hii kama mimi I was planning kutoka asubuhi, lakini vile kina nani wanaenda na kina Audrey, wacha ni sasa tena nitaenda police station saa ngapi?
matatu. Hiyo ndio swali.
Sasa mali safi.
But bado Malisafi bado unaweza kuja hata na hiyo gari ya Omondi kama mshani. Juu yeye aliniambia anatoka almost close to lunch.
Mm.
Hiyo ni
Yeah.
Okay, Down Gray.
maafte.
Yes.
Gacho Mondi cha ni piny ango.
Have you communicated to Omondi that anatoka?
Mimi siwezi kaa kwa hiyo gari dogo.
Itaisha kesho.
We, Cindy.
Eh,
Tumejua gari na ndesa alafu nikaa kwa hiyo gari Omondi swali.
thank you.
No.
Eh.
Sasa fanya hivi mali safi.
Hello. Hello.
Down Gray.
Yeah.
Hello.
Mkamba.
Yes, umecommunicate na Collins.
Aha.
Nimeongea na yeye kama bado hako ameshikwa bado.
Si Evans amesema anaenda huko.
Mm.
Unaona mali safi si lazima
Ehe.
Lakini wacha nikwambie, let me tell you.
uende.
Mimi nataka kuambia Evans, usifanye umejuana. Si tumeshika tuko na experience. Evans Omondi atatoka saa hii. Saa 5 saa hii.
Kwa simu ya nani si?
Omondi atatoka saa hii.
Right.
Suba tuanaangalia hivi tuta Evans pia ni kubrag yenye haina maana. Evans pia ana bragingi.
But still hata kama tuja Ingilia story mingi na kumake peace.
Maybe kesho asubuhi tuangalie vile atatoka.
Okay. Hata kama hatujaingilia story ya ku make peace, ji waanze kuongea na Nyakwar, maybe Nyakwar pia ana travel na flight ya asubuhi. Tuweke cash bill pale, Omondi atoke. Unaona?
Yes.
Ah, no.
Yeah.
Tuweke cash bill pale, Omondi atoke.
Hapana. Wacha nimwambie saa 2.
Story zingine tutafuatilia from next week.
Natoka saa 2
Yes. Hapo ndo downgrade najajaribu kumaanisha.
ama saa 1.
But the end of the day we need calling to the barrio.
Mm.
I've not enjoyed.
Guys, me my prayer is kila all influencers, can we just come? Sisi wote tukuje.
Yeah.
Hakuna I don't want
Yeah.
See, Don, see Don, watu wamebaki, watu hawakuji matanga wanaweza shughulika.
anybody to abaki behind ati juu ya story one two. Eh?
Kuna watu already wana travel asubuhi, kuna watu wa midday na kuna watu hivyo midday, au wanaweza mshughulikia juu sahi.
But Audrey, si kila mtu ni ameniambia wanakam. Nani amebaki? Hakuna?
Ah.
Sasa sahii tukisema Malisafi abaki amshughulikie, na Malisafi ni chairman wa Luo influencers, Malisafi atabaki aje? Na tunafaa kwenda
No, Audrey, listen. Like, you know what? When one of our ships ameachwa upande mwingine wa bahari, lazima hata heri tuongelee si wote tumchukue. Please, we need to unite. Audrey, there is no way you can leave your person back.
but Mkamba,
Hebu guys, hebu ngoja nipige Nyakwar.
Kwanza ni tribe yako.
Mkamba, phone calls can be made, sijakataa.
Yes, kwa mali safi mpigie tafadhali, try to negotiate with her please. Ndio tujue Omondi. Juu Nyakwar akienda, surely hakuna mtu ata communicate na yeye. Of course atakuwa ashaenda barrio. So who to negotiate with?
Mkamba, Kenya nasema uelewi, nasema Malisafi anaweza shughulika akiwa kwa safari, unaona? Huyu ni chairman wa Luo Influencers, Zack ni director wetu, unaona? Sasa Malisafi akibaki inamaanisha chances ya yeye kufika maybe itakuwa zero, maybe atashughulika, hiyo kesi italisha late, atakosa kuja mazishi.
Hebu ngoja nipige Jennifer.
Yeah, ngoja ngoja tuongee.
Jennifer, mambo? Sasa niko uko live.
Hapana, nataka kuingia. Unataka aje?
Sasa wewe unataka kuingia na sisi tuna solve vile Ukolo atatoka.
Mkiwa na nani?
Okay, nimeona tuko eh.
Wacha nikwambie kitu moja, hata mkisolve Nyakwar ameshika Kolo.
Aha.
Mwenye ameshika Kolo amesema anaenda mwenyewe anajipeleka kwa police station, ni huyo caretaker wa Nyakwar.
Ah. Oh, okay.
Yeah. Na kitu imeweka Kolo ndani ni children's rights. Hiyo ndo barua imeandikwa.
Ah.
Eh. That's why mmepeana hongo imekataliwa hiyo cash bill.
Ala.
Yeah.
Kwa hivyo Kolo haizi toka leo.
Jaribini though, sijui mimi nimeongea na huyo mtu direct.
Ah.
444 ni follow for follow.
Ah.
Yeah. Ati nimesikia ati mnatumia Nyakwar rekodi mkimwambia ati anajiharibia. Nimesikia.
Hapana, mimi natumia, mimi si nimesema tu natafuta njia mwafaka wakae chini waelewane.
No, nakwambia mambo ya rekodi ingine nimetumiwa hapa ya Cindy akisema anajiharibia kwa watu.
Nani amesema?
Ah, Jenny, hebu niongee na Jenny.
Recording.
Ni Nyakwar ametuma nani? Mkamba anataka kuongeleza Jenny.
Jennifer, mambo.
Sasa Mkamba ni nani sasa?
Kwani hujui Mkamba ule anatoa mate kwa mdomo?
Anataka aje?
Jennifer, mambo.
Anakuongeleza, msikize.
Sema.
As much as we have differences here on TikTok.
As much as she then ukatengeneze ndoa yako wewe.
Jennifer, Jennifer, to listen to me first.
Amekata.
Sasa sio Nyakwar atapigwa huku kwa nani?
Ah, ah, we Cindy. Utaki kupeana public false information. No, I don't want that.
Mewe ni ex wangu, sahii unaniona na bebu na umwa.
Nah, Cindy, this is serious.
Ah, Cindy, Cindy
Cindy,
Umwa.
usianze, Cindy no, Cindy.
Umwa. Nani ameanza mwenzake?
Cindy, this is serious. Hatutaki hatutaki
Nilikuwa namuongelesha mimi.
Cindy, si mulisa make peace na Don.
Wewe ni ex.
hatutaki kupeana nini?
You remain being ex. Ex ni ex.
Cindy, mulisa make peace na Don.
Thank you.
Cindy, we don't want to give false. Cindy, listen to me. When it's over.
Ne, don't talk to me. Talk to your pregnant wife. Thank you.
Hey.
Cindy, we don't want to give false information to the public.
Thank you.
We are going to a funeral.
Aya, so guys,
Malisafi ngoja, Malisafi sikia.
Unadhani hapo umesoma na una nyota.
Malisafi sikia.
guys, hakuna mtu atapiga mwenzake, peace iko kwa nini?
Malisafi.
Hakuna peace kwa matanga and we don't want we don't want to encourage things like that.
We don't want to encourage hii story ya sijui watu watapigana nini. We are going to a funeral, guys. We have just to get one another's we have each other's back, guys. Hii story ya sijui mtu atapigwa, nani sijui atapigwa, guys. Let's stop. Come on. Si kwa ubaya.
Okay, Don Gray with Malisafi, please. I would like to talk with you. Please, kindly, I beg you guys, make sure calling tumeenda na yeye mazishi by kesho before you leave Malisafi to the burial. Down Gray.
Kwani wewe Collins alikuwa anafia akubebe?
The worst thing, wangengoja burial izikwe, Kolo arudi Nairobi ashikwe.
No.
Mbona drama?
Yes, Cindy, now you have a point.
Na nani mbona naambiwa Kolo na
Takataka.
That's what I was suggesting. Cindy, now you have a point.
naambiwa Kolo na deal na hata naambiwa Kolo ana deal na children department, lakini hata
Majirani kelele.
Nani Malisafi, can you just ask can you just ask Jennifer who is behind this?
kama deal na children department ako na right ya kuachana na cash bill.
Because you cannot say
Yes.
Ati next siku ashikwe. Mimi niko na OB kwanza.
Huh? Ameniambia, nimeandikiwa hapa Kolo is dealing, wait Cindy, at Kolo is dealing with the children department.
Kesi na kesi. You think I'm stupid? Kesi na kesi. Mimi niko na OB yangu.
If and if ana deal na children department, ako na right ya kuachikana na cash bill pia.
cash bill. Yeah, that's true.
Yeah.
And children department, what happened? What did Kolo do?
I don't know shida ni nini imetokea children department.
Okay, let me ask you, Malisafi,
And then
Ah.
it's all about caretaker. Okay, if the caretaker is behind Kolo kushikwa,
Na caretaker gani? Si Kolo ndio si Nyakwar ndio caretaker ya plot ya bali anaishi.
na sasa mbona wanaweka caretaker? Why are they
Nyakwar ndio caretaker place anaishi, Nyakwar ndio caretaker.
Sa caretaker ndo amemshika?
now Mkamba, if this is a civil case, then ako na right ya kutolewa na cash bail.
Yes. Yes, Audrey.
So tutafute mtu amemshika, tutafute mtu amemshika, watu wa negotiate tuone vile inafanywa.
Now you have a point. Yes.
It's not even issues to negotiate with mwenye amemshika. It's issue to do the right thing. Yeah, to follow the right thing. That means Kolo still have got the rights kutoka kwa cash bill na fuatilie kesi yake baadaye. Naona everybody, every citizen has got equal opportunity kutoka na cash bill kama ako na shida ameshikwa.
Yes. Yes.
Hakuna mtu anaweza
Yeah.
So meaning
nyimwa unless it's a criminal case.
So
But that's a civil case. Hiyo sio criminal.
Ah.
So which means Kolo akishughulikiwa asubuhi, chances are anaweza toka mid morning.
Hello.
At midnight.
Yes.
Mid morning asubuhi.
Yes, nakusikia.
Yeah, so Audrey, please, kindly, you are my good friend. Before you go, can you make sure kindly Kolo is out for the burial?
Yeah, tutashughulika.
Yeah, please. Malisafi and Down Gray. You need to cooperate yourself. Down Gray, my friend.
Nyakwar.
Yeah, nakusikia Mkamba.
Because mimi this is how things were.
Ngoja huyu aongee kizungu. Juu tukimconfuse ataongea vibaya.
So the only so nani umejua kusema tu Nyamkamba,
Yes?
kusema ukweli case Kolo atoke ndani ni sahi polisi wanaweza kata. Umejua kama yako na children department, children department hawezi release, wanaweza sema ataribu uchunguzi. Unaelewa? Na OCS ndio OCS yako na right ya kuwachilia kumwacha na kazi. Hebu ngoja. Hello.
Network ilikuwa na katikati. Nilikuwa nakwambia the only option ya kusaidia huyo jamaa, mnaweza sema muende mnataka kupeana cash bail, but hawawezi, lazima watasema wanataka kumzuia wafanye nini? Kuna wanafanya investigation. So unaona, the only way ni muende law, then you talk to Nyakwar, Nyakwar ataongea na huyo mpeane cash bail and then mseme mta produce Kolo on Monday.
Okay.
Akuje from hapo kesi ianzia, but bure hivyo hamwezi faulu. Itakuwa ngumu. Hiyo ni kesi ngumu.
Oh.
The only person as much wewe unasema ati anapeana ati inatakana akona right ya kupewa cash bail. Hauna right. Kuna vitu zingine watasema tu kuna kama kesi ya Obado. Unaona kuna ile kesi una postpone wakwambia ukuje next time.
Ambieni Nyakwar, hata mimi niko na OB yake, niko na OB yake.
So watasema tunaomba uchukuliwe bado wafanye uchunguzi, anasemekana alitusi mtoto.
Nilimuendea kwa polisi.
Wanaomba wamdetain like for 7 days.
Okay.
Unaona, so the only ongea na Nyakwar.
So okay, hao pia wanaweza request police station wa detain.
Ona sioni.
Si wanaenda wanaandikia barua. Unaona kesho yule tunasema ati aende kotini. Haiwezi pelekwa kotini. Ile kitu wanafanya polisi ndiye ataenda kotini aseme tunaomba, wanaenda naye kotini wanasema tunaomba
Ambieni Nyakwar niko na OB yake.
Na hebu nikuulize, si OCS akona right kumwacha na cash bill, police cash bill?
Akiniendea kwa polisi namshika.
hana right. Na hiki nimekwambia either kama mtaongea na OCS in a good way, mtu itategemea na mwenye mashtaka.
Thank you. Hii ni OB ya Nyakwar Janego.
Unaona?
Oh, acha nikwambie nani, si mi, hata mimi satokolewa kwa cell.
Ya waambie unaona mashtaka.
When Kama nikishikwa police, OCS ako na right kuniacha na cash bail bila consult the complainant. Yeah, police ako na right kukuacha na cash bail bila consult, si lazima consult complainant ya mwache.
Unaona nini? Hiyo kesi ni ya state. Unajua kwanza ameripoti. Uliona kuna OCS alishika watu wa maandamano akawaachilia, alishikwa hapa town, nakumbuka?
Yeah.
Kwa Central.
Yeah.
Lazima ukuwe na valid reason ya kuachilia mtu.
Oh, lazima kuwe na valid reason ya kuachiliwa na cash bail.
Valid reason useme kulingana na mimi nimeachilia mtu kwa sababu ya cash bail, kwa sababu hii kesi iko namna hii. Lakini
Oh, so the complainant lazima.
Mkiongea na complainant mzuri, muongee naye na muweze kuproduce Kolo on Monday labda kwa polisi. Eh? Yaani mtu yule atawasaidia ni complainant.
Oh, huyo complainant.
Complainant ndio mambo yote atawasaidia, ataongea na polisi aseme iko hivi na hivi na hivi, naomba tuko na mambo ya kama familia tuende tuzike and then tu but bure itakuwa ngumu.
Hiyo ndio wanasema.
Sasa asante.
Thank you.
So unaona hiyo
So naambiwa hivi na nini, wanasema kama Children Department ako na case wanaweza kataza OCS ya kuwachilikana Kolo na cash bail due to Kolo haribu uchunguzi. Yeah, but mimi I think like when wakati nilishikwa mimi maybe sheria kama imechange. OCS ana right, OCS ako na right kukuacha na cash bail hata without consulting the complainant.
No, but
But lazima upeane valid reason why unataka huyu mtu aachikane na cash bail.
Yeah.
Kama
Issue yote na Nyakwar ni ile tu trend za TikTok.
Yeah.
Sasa mimi hata wewe nakosanaga na wewe na tunakupigia, tunapatana, tunaongea.
Kama leo hata umeniblock ndio kuambia uko na kierere.
Hivyo tu sasa. Na umejua makosa kubwa niko na mtoto kwa seli.
Uko na mtoto kwa sel?
Niko na hawi hapa. Si niko na meniwacha na hawi na mama yake sijui ameenda wapi. Na masimu yake mizima walienda sehemu.
Sasa umewekwa ndani na mtoto.
Si ndio? Niko na mtoto hapa. Hata nimepigia kwanza kuja.
Na wamesema aje? Wamesema aje upeleke mtoto
Network.
Na kuuliza unanisikia?
Network.
Eh? Hebu nikupigie.
Network. Nakusikia.
Oh, na kuuliza huko police station pia kuna network. Na kuuliza sasa unakaa huko, unakaa na mtoto mpaka uandikiwe board ama?
Ah, sasa si walikuwa wanataka kuniandikia tena askari tena naruka. Sasa sijui umejua.
Ah, ni vile Nyakwar amesikia maybe unatoka.
Ah, umejua?
Ah.
Kila mtu ako na right ya cash bail hata kama ni muuaji.
Yeah.
Hiyo tu. Na hata nikilala hapa haina issue kwa sababu umejua ukitaka kwenda hii maneno ya kesi kila mtu ata kesi.
So unataka Evans akujie mtoi?
Nataka kuona tu kuniongea nao nione kama mtoto wako. Sasa inakuwa back and forth si mzuri. Si umejua mtu kama siku ambayo cash bail ni atoka naenda. Si ndio?
Yeah.
Tu tu.
Wa, mimi nimepata umenipigia simu nikashangaa rada ya Kolo na ameshanikulisha bloko kwake. Hata credit hauna police station yake, I'm sorry.